Mikoa ambayo inateswa na pepo la ulevi. Nilisema ni mikoa mingapi? Mitatu, minne, ambayo pepo la ulevi linaisakama. Na ndio maana ukiwa mchungaji kwenye hiyo mikoa, hubiri mambo mengine yote, usiguse ulevi. Lakini hiyo mikoa sijaitaja. Sijaitaja. Sitaki kukosana na watu, sijaitaja. Hiyo mikoa ambayo inapenda pombe. Na ili usalama wako usishughulike na pombe. Hubiri mambo mengine. Kuna watu malaya, mwache umalaya, mwache uwizi, ukisaka kutaka pombe piga chenga, utaongoza sharika hizo kwa amani. Na tubahasha tu asante mchungaji kwa kazi, utatupata na kale ka message ka imethibitishwa utakapokea. Lakini ukikemea pombe kwenye hiyo mikoa, we sijaitaja, kwa sababu mnavyonisikiliza ni kama vile mnaifahamu. Kama mnaifahamu, kwa nini mnanipa kazi mimi nitaje? Kwa nini nitaje kitu ambacho mnakijua? Profesa ameiorozesha hapo ni? Umeiorozesha hiyo mikoa? Mbona wanachungulia hapo? Ameorozesha? Ameorozesha mkoa wa Kilimanjaro? Kwamba ndio una profesa. Mimi huko siko. Kama umeanza kutaja kwamba sijui Kilimanjaro, sijui Arusha, sijui Mbeya, mimi wala sijataja. Hiyo kesi ikuangukie profesa. Eti mimi nimetaja? Nani aliyetaja? Nani aliyetaja? Profesa. Na akisema kitu profesa, mjue ni chenyewe. Ni mtu wa utafiti. Maprofesa wanafanya utafiti. Profesa wangu nilipokuwa chuoni aliniambia usipanue domo lako kuongea chochote kama hujafanya research. Ni huyo ndio profesa alikuwa ananiambia. Sasa profesa mwenzake ametaja. Muulize jirani yako, unatoka kati ya mikoa hiyo? Anasemaje? Anatoka kwenye hiyo mikoa ya aliyotaja profesa, maana sio mimi. Aliyotaja profesa Kilimanjaro, Arusha na yenyewe ulitaja? Au hiyo tumekusingizia. Haujataja Arusha na Mbeya? Haujataja? Okay. Basi na sisi tunaishia hapo hapo, hatutataja. Na kule nani? Na kwenyewe hujataja kule. Bukoba umetaja nako? Hapana, haujataja. Kwa hiyo tuiache pending hiyo mikoa ambayo ina watu wanapenda pombe. Na ili usigombane na profesa, kafanye na wewe utafiti. Leo jioni nenda kwenye baa yoyote. Baa yoyote ambayo wanauza pombe. Ukimkosa mtu yeyote katika ile mikoa aliyosema profesa, usipomkuta kwenye hiyo baa, tupigie simu mimi na profesa, tutakulipa laki. Yaani uende kwenye baa yoyote. Kwa nini hamtaki kubeti? Hamtaki kupata hela za bure? Maana vijana wengi wanataka wabeti wapate hela za bure, kufanya kazi hawataki. Sasa sisi tumekupa sasa kazi, nenda kwenye baa yoyote. Ukifika mle salimia kwenye hiyo kiruga cha alikotaja profesa, kiruga cha hapa, kiruga cha. Ukikuta watu hayo makundi matatu yote hawapo, tukupe laki. Lakini ukiwakuta ututumie na wewe laki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulitarajia kuwa na mtoto Atakayeibeba familia. Alafu nashangaa amekamatwa na ulevi.